بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ربنا الله الإله واحد جل علاه ليس من رب سواه، لا إله إلا الله لا معبودا بحق إلا هو، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. لقد أكرم الله النبي محمدا فأكرم خلق الله في الناس أحمد، وشق له من أسمائه ليجله، فذو العرش محمود، وهذا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، كما قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Allahu subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema ndani ya Qur'ani tukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu, waltandhuru nafsum ma qaddamat lighad, kisha mzitazame nafsi zenu, mzichunguze nafsi zenu, mmeandaa nini kwa ajili ya kesho. Mkishafanya hivyo basi mcheni tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Inna Allaha khabirun bima ta'malun, Mungu anajua mnayoyafanya, ni mjuzi zaidi kwa yale mnayoyafanya. Hakuna linalofichikana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila unalolifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataliona na analifahamu. Ndugu zanguni katika imani, leo tupo Shaaban 22, tunakaribia kumaliza mwezi mtukufu wa Shaaban na tupo karibu zaidi kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ijumaa iliyopita tuliangalia yale mambo ambayo ni wajibu kuyafanya ndani ya sunna, ndani ya funga ya lazima, na mambo ambayo unalazimika kuyaacha unapoingia katika funga ya lazima ambayo ni funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ama leo hii tuangalie ubora uliomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tunategemea kuingia hivi karibuni. Ipo hadithi ambayo imepokelewa na Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Huraira anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala u'tiyat ummati khamsu khisalin. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema umma wangu umepewa mambo matano fi Ramadhan. Mambo hayo matano yako ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lam tu'tuhunna ummatun min al-umami qablaha, mambo hayo hayakupewa umma wowote ule Katika umma zilizotangulia kabla ya ummati Muhammad. Mambo hayo matano amepewa ummati Muhammad. Ni yapi hayo? Jambo la kwanza ambalo limepewa ummati Muhammad, khulufu fami saimi atyabu inda Allahi ta'ala min rihil miski, ile harufu inayotoka katika kinywa cha mtu ambaye amefunga, harufu mbaya inayotoka katika kinywa cha mtu aliyefunga, kwetu sisi wanadamu ni harufu mbaya, lakini harufu hii mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni harufu iliyokuwa nzuri kuliko harufu ya miski. Harufu ya miski kila mmoja anaifahamu, ni harufu ambayo ina uzuri wake na ni nzuri, lakini harufu hii mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala haina ubora wowote kuliko yule ambaye anayetoa harufu mbaya kwa ajili ya funga yake. Na harufu hii inatoka kulingana na tumbo kukaa tupu muda mrefu bila kuingiza chochote. Sasa jambo hili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni bora, na jambo hili hakupewa yoyote yule isipokuwa tumepewa sisi ummati Muhammad. Lakini jambo la pili ambalo tumepewa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu hawa wakiwa wamefunga, watastaghfiru lahumul malaikatu hatta yuftiru, malaika wanamuombea msamaha aliyefunga mpaka pale atakapofungua. Jambo hili hawakupewa umma wowote ule isipokuwa tumepewa sisi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Jambo la kwanza, harufu mbaya inayotoka katika kinywa cha aliyefunga, harufu hiyo ni nzuri zaidi mbele ya Allah kuliko harufu ya miski. Jambo la pili, malaika wanamuombea dua yule ambaye amefunga. Lakini jambo la tatu, wayuzayinu Allahu kulla yawmin jannatahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampambia pepo yake yule aliyefunga kila siku. Kila siku ambayo wewe unakuwa ndani ya saumu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipamba pepo yako hani allaka, ikiwa ni pongezi kwako wewe, ikiwa ni zawadi kwako wewe mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la nne, watusaffadu fihi mardata shayatin, mashaitani wanafungiwa. Jambo la nne, mashaitani wanafungiwa. Lakini jambo la tano, usiku wa mwisho katika mwezi wa Ramadhani, wale waliofunga wanapewa malipo yao. Mmoja katika masahaba alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, ahiya lailatul qadr, ewe Mtume wa Allah, je, huo usiku wa mwisho ndani ya mwezi wa Ramadhani ni usiku wa Lailatul Qadr? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema la, hapana, walakin alamilu innama yuwaffa ajrahu idha qada amaluhu. Mtu yoyote anayefanya kazi, mfanyakazi anayefanya jambo lolote lile, basi hupata malipo yake pale anapomaliza kazi yake aliyopewa kuifanya. Kwa hiyo usiku wa mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio usiku ambao watu wanapewa malipo yao ya funga. Ukiona Ramadhani imeisha alafu wewe hakuna mabadiliko yoyote unayoyapata, ni sawa na bure. Ukiona Ramadhani imeisha lakini ukabaki katika yale ambayo ulikuwa ukiyafanya ndani ya Ramadhani, utakuwa umepata malipo yaliyokuwa mazuri. Ndugu yangu katika imani, tufahamu kwamba mambo haya matano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekeza kwetu sisi. Na kuwekeza kwake Mwenyezi Mungu kwetu sisi hakuwekeza bure bure tu, bali kuwekeza kwake Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni neema kwetu sisi. Kwa nini neema hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiiweke katika umma zilizotangulia, asingewapa umma waliotangulia, isipokuwa katupa sisi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia sisi kwa sababu sisi ummati Muhammad ndiyo umma uliokuwa bora, kama vile alivyothibitisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema ndani ya Qur'ani, kuntum khaira umma, nyinyi ni umma uliokuwa bora, ukhrijat linnasi, umma ambao umetolewa kwa watu, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, unaamrisha yaliyokuwa mema na unakataza yaliyokuwa mabaya, watuminuna billahi, na mnamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neema hii tumepewa sisi Kwa sababu sisi ni umma bora kuliko umma nyingine zote zilizotangulia. Kwa hiyo hakuna budi kwetu sisi ndugu zanguni kupupia neema hizi na kuzifanyia kazi. Sasa basi, hebu tuiangalie vizuri hadithi hii, tuone tunapata mafunzo gani ndani ya hadithi hii. Jambo la kwanza ndani ya hadithi hii kumepatikana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, khulufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihil miski, harufu inayotoka katika kinywa cha aliyefunga ni harufu nzuri zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko harufu ya miski. Harufu hii nini makusudio yake? Taghayyuru raihata famin, ni kubadilika harufu ya kinywa cha mwanadamu aliyefunga kutokana na kushinda tumbo kuwa tupu, kutokana na kushinda na njaa. Kushinda kwenyewe huku alishinda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo harufu inayotoka ni harufu ambayo inakera mbele za watu, lakini harufu hii mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni harufu iliyokuwa nzuri na ni harufu iliyokuwa bora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko harufu ya miski. Ikiwa harufu hii inapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa nini inapendeza zaidi? Kwa sababu kitendo cha wewe kushinda na njaa kwa ajili ya Allah, kufunga kwa ajili ya Allah, kinaonyesha kwamba wewe ni mja mnyenyekevu mbele ya Allah, kinaonyesha kwamba wewe uko tayari kufanya lolote lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analitaka. Ikiwa inaonyesha hivyo, basi jambo hili ni lazima lipendeze zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sio hili tu, kila ambalo linaonyesha unyenyekevu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kila ambalo linaonyesha utiifu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa mahbubun inda Allah subhana, jambo hilo linakuwa ni lenye kupendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo hili la kufunga na kila jambo ambalo linapendeza zaidi kwa Allah tulipupie, kwa sababu Allah analipenda. Na ikishakuwa Allah analipenda, basi na wewe mfanyaji wa lile jambo Allah atakupenda na malipo yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yatakuwa ni mazuri zaidi na yatakuwa ni makubwa na yenye faida kwako wewe mfungaji. Lakini jambo la pili ambalo tunalipata ndani ya hadithi, anna almalaikata yastaghfiru lahum hatta yuftiru, malaika wanamuombea msamaha yule aliyefunga mpaka atakapofungua. Hii ni neema kubwa ndugu zanguni katika imani. Kitendo cha wewe kumwelekea Allah kwa kufunga, basi malaika wanakuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawa malaika ibadullahi mukramun, ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala waliokuwa wakarimu, waliokuwa watukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena sifa yao malaika hawa, la yaasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamwasi Allah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo amewaamrisha. Walichoamrishwa na Allah malaika wanafanya, hawana tabia ya kumaasi Allah. Na ndio maana basi hawa wanatuombea dua, na dua yao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yenye kujibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi neema iliyoje wewe kuombewa msamaha na malaika? Neema iliyoje wewe kuombewa dua na malaika? Neema iliyoje wewe malaika kukutazama na kukufunika na kukupa utulivu katika nafsi yako. Ndugu yangu katika imani, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kupupia yale yaliyokuwa ya kheri, kwa sababu ndani yake kuna fadhila zilizokuwa nyingi sana. Ndani yake kuna malipo yaliyokuwa makubwa makubwa mno. Moja, tumeona harufu yako tu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ina thamani. Pili, malaika wanakuombea msamaha. Ndugu zangu ni katika imani, maneno haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyasema ili mimi na wewe tuweze kupupia katika kufanya yale yaliyokuwa ya khairati. Ndani ya mwezi wa Ramadhani inatakikana kwa neema hizi na fadhila hizi na thawabu hizi tukithirishe yale yaliyokuwa mazuri ili tupate zaidi, ikiwemo kusoma Qur'ani. Mwezi wa Ramadhani inabidi tushindane sana kusoma Qur'ani. Ikiwezekana tufanye kama wale salihina waliopita. Wapo ambao walikuwa wakimaliza Qur'ani kwa mwezi mara tatu, mwezi mzima amemaliza Qur'ani mara tatu, mwingine anamaliza Qur'ani mara saba kwa mwezi mzima. Mimi na wewe tunashindwa nini kufanya hivyo? Tunatakikana tushindane katika Kusoma sana Qur'ani ili tupate malipo yaliyokuwa makubwa zaidi. Lakini pili, inatakikana tujitahidi katika kufanya sana ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu malipo yake yanakuwa ni makubwa, tena makubwa yaliyokuwa zaidi. Kisha tukithirishe sana kufanyiana ikramu, kukirimiana, kusaidiana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu malipo yake yanakuwa ni makubwa. Tukithirishe sana kuoneana huruma, malipo yake ni makubwa mno. Na ikiwa malaika wenyewe wanatuonea huruma na wanatuombea dua mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vipi mimi na wewe tusioneane huruma? Vipi mimi na wewe tusiombeane dua mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hebu tujitahidini katika haya ndugu zanguni katika imani, kwa sababu malipo yake ni makubwa zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu tumeona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yuzayinu kulla yaumin jannatahu, kila siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipamba pepo ya muumini. Muumini huyu ambaye anafunga. Kuna mtu anafunga ni mazoea, kwamba Ramadhani ikifika nafunga kwa kuwa amezoea kufunga, au kwa kuwa familia yake ina misimamo mikali, Ramadhani ikifika anafunga kwa mazoea. Lakini huyu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala yuzayinu jannatahu ni yule ambaye anafunga kwa ikhlas, anafunga kwa kutaraji malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndio ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipamba pepo yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapamba pepo ya mja wake huyu ili iwe ni zawadi kwake yeye, iwe ni pongezi kwake yeye. Lakini si hivyo tu, mtu huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa taufiki ya kumuondoshea maudhi, ya kumuondoshea shida na tabu katika maisha haya duniani na akhera. Lakini si hivyo tu, tunatakikana katika kupambana na kujitahidi katika yale matendo yaliyokuwa mazuri, allati hiya fiha saada, mambo ambayo ndani yake yatakuwa na utukufu kwetu sisi duniani na akhera, na mambo ambayo yatatufikisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa tuko salama salmini. Jambo la nne, watukufu wa Kiislamu, malaika wanafungiwa na mashaitani wanafungiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa mashaitani wanafungiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi yatakayokuwa yanaendelea machafu, basi huyo anayefanya anakuwa ni sheitani wa kiinsi, yani ni sheitani wa kibinadamu, ni tabia aliyokuwa nayo katika nafsi yake. Hakuna tena sababu ya kumsingizia sheitani kanipitia, sheitani kanisahaulisha. Hiyo inakuwa ni tabia yako halisi, kwa sababu wakati huo sheitani anakuwa amefungiwa. Inatakikana ndugu zanguni, tujitahidi na tuzikandamize nafsi zetu kuachana na yale yote machafu, kwa sababu sheitani tayari anakaribia kufungiwa. Na ikishakuwa sheitani amefungiwa, tuingie moja kwa moja katika ibada, tuingie moja kwa moja katika yale ambayo yanakuwa ni mazuri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa wepesi na atatupa salama katika kuyafanya yale yaliyokuwa mazuri. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba yastajib lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alhadirun, usikum wa nafsi marrata thaniya bitaqwallahi tabaraka wa taala. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kwa mara ya pili kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kupupia katika yale yaliyokuwa mazuri, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe saada duniani na akhera. Ndugu zanguni, tumeyaona mambo matano ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia ummati Muhammad mambo hayo. Na mambo hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutoa kwa umma mwingine wa aina yoyote ile isipokuwa umma huu. Na sababu ya kupewa umma huu ni kwa sababu kuntum khaira umma, nyinyi ummati Muhammad ni umma uliokuwa bora. Ubora uliopo kwenu nyinyi, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrishana yaliyokuwa mazuri na mnakatazana yaliyokuwa mabaya. Watuminuna billahi, na mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza tumesema harufu inayotoka katika kinywa cha mfungaji.
Ni harufu nzuri na inayopendeza zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, malaika wanawaombea dua wale waliofunga. Lakini jambo la tatu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipamba pepo ya yule aliyefunga kila siku. Jambo la nne, mashaitani wanafungiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini tunaliangalia jambo la tano. Jambo la tano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaghfiru ummata Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fi akhir al-laila min hadha ash-shahr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani usiku wa mwisho. Ikiwa ndani ya nisfi Shaaban haukubahatika wewe kuwa ni mwenye kusamehewa, basi una fursa ndani ya usiku wa mwisho ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yale makandokando tuliokuwa nayo tuachane nayo, yale magomvi tuliokuwa nayo tusulihishane, tuongee, tusaidiane, tupeane nasaha mbalimbali, ili inapofika fursa hii tena isitukose. Wengi fursa ya nisfi Shaabani imetukosa kwa sababu ya makandokando tuliokuwa nayo. Wengine wana mambo ya sihiri, wengine wana chuki mbalimbali. Sasa haya tuachane nayo, ili fursa hii ambayo iko mbele yetu basi nayo tusije tukaikosa. Kwa jambo la tano, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe waja wake katika ummati Muhammad usiku wa mwisho ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tena waja wenyewe idha qamu bima yambaghi, wanapokuwa wamesimama imara katika yale ambayo yanawapasa wao kuyasimamia imara ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kinachokusudiwa hapa kusimama imara katika funga ambayo tunaielekea kuifunga. Kwa maana funga ambayo tunaenda kuifunga, tuifunge funga hiyo tukiwa tuna yakini, tuna imani thabiti kuwa tunataraji malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man sama Ramadhana, yoyote yule ambaye atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani imanan wahtisaban, kwa imani thabiti ndani ya moyo wake na kutaraji malipo hasa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anasamehewa dhambi zake zilizotangulia. Kwa hiyo msamaha huu utafika na utamfikia yule ambaye anayefunga kwa imani thabiti na kutaraji malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na msamaha huu kama tulivyosema ndani ya hadithi unakuwa ni usiku wa mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini imekuwa ni usiku wa mwisho? Kwa sababu yoyote yule anayefanya kazi malipo yake anayapata pale anapokuwa amemaliza kazi yake. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni wa wale ambao wenye kuidiriki Ramadhani na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kutaraji malipo thabiti kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala asitujalie tukawa na makandokano ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote kwa pamoja tuwe ni wenye kusamehewa ndani ya usiku huo wa mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wal ghanimata min kulli birr was salamata min kulli ithmi wal fawza bil janna wan najata minan nar. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala maridan illa shafaita wala aiban illa satarta wala asiran illa yassarta wala daynan illa qadaita wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaitaha ya rabbal alamin. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan birahmatika ya dhal quwwati al jabbar ya dhal arsh al majid ya fa'al lima yurid. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin, wa aqimis salah.